Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wakulima nchini wametakiwa kuepuka matumizi holela ya mbolea, hali inayodhorotesha rutuba katika udongo na kupunguza uzalishaji wa mazao, na badala yake wafuate ushauri wa wataalam katika matumizi bora ya mbolea. Baadhi ya wakulima hujikuta kuingia katika malalamiko ama wakati mwingine kuangukia pua katika uvunaji mdogo wa mazao pasipo kujua chanzo ni nini. Kutokana na gagaziko hilo, jijini Dodoma, wadau wa kilimo wanakutana na serikali, lengo ikiwa ni kuangazia yanayoyasibu sekta hiyo.
Changamoto inayokuja kwa upande wa serikali, unakuta maafisa kilimo wanapokuja vijijini wanakaa kwa muda mfupi, waoni tena. Ndiyo changamoto iliyopo, lakini wakati wakiwepo basi wanatupa elimu kwa sababu tunakuwa tunawauliza maswali yanayoweza kutusaidia sisi kama wakulima.
Mimi kama mwanamke ni mkulima mdogo, lakini sasa huko vijijini tunapotoka kuna changamoto sana ya migogoro ya ardhi, hususani kwa sisi wakina mama. Kijijini sisi wakina mama kuna ule mfumo dume. Kwanza wakina baba hawaturuhusu tumiliki ardhi. Ardhi zinaonekana kama ni mali ya kina baba, sisi hatumiliki ardhi. Alafu pia kuna migogoro sana ya wafugaji na wakulima.
Wengine wanasema umiliki wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo bado ni kizungumkuti.
Serikali ichukulie mkazo kwanza kuangalia vile vijiji ni vijiji vimetenga maeneo gani ya kumilikisha vijana na kina mama ardhi au watoto watakaozaliwa vizazi vijavyo kupata maeneo ya kumilikishwa, kwa sababu wasipofuatilia wale serikali ya vijiji wanavyoingia wanauza maeneo kiholela, mwisho wa siku watu watakosa mahali pa kuishi vijijini na tutakosa sehemu ya kulima na kupata chakula.
Rai inatolewa kwa wakulima nchini kuitunza ardhi ya kilimo.
Huu wa leo kama wizara tunawashauri wakulima na wafugaji waitunze ardhi kwa njia za kitaalamu ili iweze kuwatunza na wao pia. Lakini pia tunawashauri wakulima na wafugaji waweze kuhifadhi ile sehemu ya ardhi ambayo wamepewa kwa ajili ya kuwazalishia mazao pamoja na mazao ya mifugo na kilimo iweze kuzalisha kwa tija. Lakini pia waweze kufuata mbinu za kitaalamu ambazo wanashauriwa na wataalamu kama vile uwekaji wa mbolea na namna bora ya kilimo, kuweka kinga maji ili ardhi isiweze kupata mmomonyoko.
Kwenye swala zima la ulinzi au utumiaji wa ardhi ya kilimo kwenye upande wa kwa wakulima, wizara imefanya jitihada kadhaa katika kutambua afya ya udongo. Nilisema awali, lakini nyingine ni kwamba wizara imegawa vipima udongo vya haraka, hizi soil scanner, kwa kila halmashauri nchini. Sasa zile soil scanner zinatusaidia wakulima kuweza kufikiwa kwa haraka zaidi na kutambua afya ya udongo. Huu ndo msimu wa kilimo ambao tunaanza sasa hivi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wapime afya ya udongo ili kuweza kujua kiwango gani au kiwango sahihi cha mbolea ambayo wanatakiwa kutumia. Na kufikia hilo tumegawa hizi soil scanner kwa kila halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia wakulima.
Kati ya changamoto kubwa iliyoibuliwa kwamba ni kwa wakulima wana nafasi gani katika kuchangia mabadiliko ya tabia nchi, ilionekana pia kwamba wao kutokuwa na hakika ya umiliki wa ardhi kunawafanya waitendee ardhi vitendo ambavyo vinachangia katika mabadiliko ya tabia nchi, na ilionekana dhahiri kwamba kukosa huko kwa uhakika kunawafanya wakate miti kwa sababu hawana hakika kama wataendelea kuwepo mahali hapo. Inawafanya watumie kemikali sumu nyingi katika udongo kwa sababu hawana hakika kama watakuwepo mahali hapo. Inawafanya wafanye chochote wanachojisikia kufanya, hata kuweka mbolea kuzidi kiwango ambacho kinapendekezwa, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza akaondoka katika ardhi ile. Lakini akijua, akiwa na hakika kwamba ardhi ile ni ya kwake, basi ataitumia kwa namna iliyoendelevu, asiharibu ardhi hiyo. Lakini pia kama chombo cha wakulima tumefanya mafunzo kwa wanachama wetu nchi nzima, tuko mikoa 14, tumezunguka kufanya mafunzo kwa wanachama wetu.
Tunapenda mara nyingi katika mafunzo yale kuibua changamoto za wakulima kwa sababu shirikisho linatakiwa kufanyia kazi changamoto, kujibu mahitaji ya wanachama. Hitaji la kwanza lililojitokeza ni ukosefu wa umiliki au ukosefu wa uhakika katika umiliki wa ardhi.
Serikali imetoa vipima afya vya udongo vya haraka katika halmashauri 140 kote nchini na kutoa fursa kwa wananchi kutumia vifaa hivyo kupima afya ya udongo bure kabla ya kuanza kulima katika msimu huu mpya wa kilimo.